Anza kuwapongeza TANROADS. Hiyo inaonyesha kwamba tumeridhika. Vinginevyo kama hatukuridhika tungalianza kusema. Hatuwezi kuficha, tuko hapa kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Hatuwezi kumwogopa mkandarasi, hatuwezi kumwogopa TANROADS. Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata miundombinu iliyo bora. Kwa vile nimeridhika sana kwa 100%, na kama alivyosema wako kwenye muda uliotakiwa. Baada ya kama wiki tatu kila kitu itamalizika na wananchi na magari mengine sasa yatapita kwenye barabara mzuri zaidi kuliko kule. Leo tunaona barabara imetimia, daraja lenye urefu takriban wa mita 25, alafu kule njia ya kutengewa kwenye barabara na kutoka karibuni kilomita 1. Baada ya mwezi hii daraja na kila kitu itakuwa imekamilika. Lakini daraja hili linatupa funzo moja. TANROADS tukishirikiana na sisi wizara lazima tujipange kuhakikisha kwamba kabla ya kipindi cha mvua tunafanya kitu tunaita river training. Maana tunakuja, tunasafisha, tunatoa mchanga na maji yanaweza kwenda moja kwa moja.
Kazi ya ujenzi ilianza tarehe 5 mwezi wa 11, lakini kukamilika kwake ni mwezi wa 10, mwezi ujao tarehe 30. Tuko ndani ya muda, ndani ya siku 30 zijazo tutakuwa tumeshamaliza kila kitu hapa, Mheshimiwa Waziri. Sasa kazi unayoiona hii imekamilika kwa almost 80%. Na tunategemea sasa hatua iliyopo sasa hivi ambayo ni improved subgrade layers inakamilika hivi tunavyoona leo, na kesho ni maandalizi ya kuanza kufanya matabaka mawili makubwa ya udongo na simenti. Gharama yake iko kwenye bilioni 6 mpaka sasa.
Hatudaiwi.
Hatudaiwi kwa sababu contractors bado hawaja raise, lakini mara zote wakiomba malipo tunalipa. Tumeshalipa bilioni 2.8 kwa wale waliotangulia na kumaliza kazi pale mwanzo.
Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.